Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Wako baadhi ya wazee katika kulea watoto wao wanatumia nguvu kubwa. Na tunapozungumza nguvu kubwa inahusisha matumizi ya viboko, matumizi ya kutumia viungo vya mwili, kwa mfano kumchapa mtu vibao, matumizi ya nguvu, matumizi ya ukali, kumpiga mtu mateke au mtoto mateke. Kwa maana baadhi ya wazee ndio wanatumia approach zao za kulea watoto wao, lakini kiukweli matumizi makubwa ya nguvu katika malezi ya mtoto yana athari zifuatazo. Kwanza, athari ya mwanzo inamfanya mtoto ana lose confidence, anakuwa hajiamini katika maisha yake. Kwa vile mara kwa mara anapata kichapo, basi inamfanya mtoto huyu kutojiamini katika maeneo mengine, na kwa vile ametengenezwa kila eneo analolifanya anaadhibiwa, basi hata maeneo anapotakiwa atoe mawazo yake anashindwa kutoa maamuzi yake, mawazo yake, na hata eneo la maamuzi anashindwa kutoa maamuzi kwa sababu tu alikuwa akitumiwa nguvu katika malezi. Athari ya pili ambayo inaweza kujitokeza ni kumtengeneza mtoto ku develop phobia. Phobia, kuwa na hali ya woga and anxiety na hofu. Siri ya mafanikio mwanadamu ni kujiamini. Kujiamini katika kufanya mambo yake ndiko kutakako msaidia katika mustakabali wake wa maisha. Lakini kwa vile mzee atakuwa anatumia nguvu, hali hii inaweza ikamfanya mtoto huyu akawa moga katika maisha yake, akawa na hofu hata katika vitu ambavyo ana mamlaka navyo. Athari ya tatu inaweza kumpelekea mtoto akaathirika kiakili na kihisia. Kwa kawaida tunapopata mapenzi, tunapopata furaha, tunapopata ukaribu na wazazi wetu, ndio unaotusaidia kutengeneza akili zetu vizuri kwenye maamuzi, kutengeneza akili zetu vizuri kwenye hata masuala ya kutoa tuseme ushauri. Lakini mtoto ambaye anapata kichapo kilichopindukia, cognitive power, uwezo wa kiakili, emotional power, uwezo wa kihisia unaweza ukashuka, na hali hii itamfanya akose, tunasema emotional intelligence, hali ya kudhibiti hisia zake katika maisha ya kila siku. Athari ya nne, mtoto anayetumiwa nguvu kubwa katika malezi inaweza ikampatia maradhi, hasa changamoto za kisaikolojia. Mfano changamoto ile tunasema paranoid personality disorder, tabia ya mtu kutomwamini mtu mwingine yoyote, tabia ya kuwa sensitive. Sensitive manake jambo dogo linakuwa kwake linakuwa jambo kubwa. Tabia vile vile ya kuwa over suspicious, kutuhumu. Kwa vile mzee anatumia nguvu, akiingia tu babake ana wasiwasi, baba huyo sio atakuja na mkwaju, sio atakuja na bakora, sio atakuja ile, inamtengeneza katika maisha yake na over suspicious, ni mtu wa kutuhumu tuhumu watu wengine. Athari nyingine inampelekea mtoto huyo kukosa furaha katika maisha yake yote. Ndio wale watoto ambao kama utawaona mtu hata kama jambo linafurahisha, yeye yuko serious, acheki sana, kwa sababu amekoseshwa furaha toka yuko mdogo. Lakini kubwa zaidi, inaweza kumfanya mtoto akapata depression, sonona toka katika umri wake mdogo, akapata huzuni, akajitenga, akawa hana furaha. Hali hii inaweza ikampelekea baadaye, kama ataendelea katika maisha yake kupata misuko kidogo, atashindwa kuhimili na anaweza akapata ile suicide ideation, mawazo ya kujidhuru. Lakini mtoto aliyetumia nguvu kubwa katika malezi, vile vile hata katika makuzi yake anakosa emotional attachment, muungano wa kihisia na wazazi wake. Kwa hiyo si hasha wazazi wake kutokufungamana nao, kutowapa msaada na kutowasaidia pale anapokuwa na uwezo baadaye, kwa sababu wazazi wenyewe walimkosesha upendo mtoto huyo toka yuko mdogo. Na mwisho kabisa, kuna kitu kwenye psychology tunaita family projection. Family projection manake kadiri mtoto anavyokuona wewe mzazi, unavyofanya, unavyomlea, vile vile ndivyo atakavyokuja kumlea mtoto wake, kwa hasira, kwa ukali, akakosa upendo. Kwa hiyo kama amekosa upendo wa wazazi wake wanaotumia nguvu, hatakuwa na upendo hata kwenye ndoa yake, hatakuwa na upendo hata kwa watoto wake, hatakuwa na upendo hata kazini kwake. Atakuwa ni mtu mwenye chuki kubwa, na hiyo ni toxic people. Hawa ndio tunaita watu sumu. Tutumie hekima Katika malezi yetu.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.